Yo ni aje, naitwa Samia hapa hivi, nimemwita Belinda ambaye ni ex wangu. Then nilikuwa nimemkosea, sasa nilikuwa nataka turudiane tu anisamee, turudiane. Chana ndivyo kutaenda.
Hello, naitwa Belinda, nimeitwa hapa hivi na my ex Sami. Sijui ameniitia nini, but the last time nakumbuka mambo yangu na yake ikuenda vizuri.
Uko fiti?
Niko poa.
Hey, long time manzee. Nimekumiss mbaya manzee.
Na ni wewe umenimiss mimi?
Walai tena.
Ah.
So unajua ndo bibi.
Nani?
So, sweetheart.
Tangu lini?
Tangu ile siku.
Siku gani hiyo?
Tangu ile siku ya kwanza tukapatana.
Hiyo ilikuwa ya kitambo. Niambie, umeniita kufanya nini hapa?
Mimi nimekuita hapa hivi nikuombe tu msamaha walai, turudiane tu kama kitambo hivyo.
Tunarudiana aje?
Eh?
Tunarudiana aje?
Si kama mtu na mpenzi wake tu turudiane, maisha endelee.
Yangu na yako. Yangu na yako iliisha kitambo sana.
Unajua sasa hii siwezi kabila wewe sasa hii.
But all this time umekuwa ukikaa bila mimi, so hakuna venye utaniambia huwezi kaa bila mimi.
Ah. Nilikuwa nishakuzoea.
Then itabidi umezoea kukaa bila mimi.
Kama ile makosa nilifanya tu, nilikuwa naomba tu nisamehe tu.
Hey.
Turudiane kama kitambo tu, tuishi.
Imagine hatuwezi. Like whatever you did to me, imagine ilini hurt sana to an extent like siku imagine like unaweza nifanyia hivyo na mabeshte wangu.
Eh.
Like seriously, tena kwa bed yangu.
Sasa hata kama ni ilikuwa ni mara moja tu.
Hiyo mara moja mi najua wamekuwa kwa nyumba yangu for how long? Nimejua mlikuwa mna date for how long?
6 months mazee ilikuwa ni nyingi sana.
6 months.
Si ndio?
Aungevumilia
Haya, alafu kwanza siku tulikuwa tuko maji mbaya sasa.
kwa nyumba yangu.
Singeweza kujicontrol, unaona?
Sherehe mnaleta kwa nyumba yangu bila ruhusa yangu.
Ai.
Uko serious?
Hata kama ni wewe 6 months, umekaa 6, si ndio?
6 months ni kidogo sana ya kunipatia hiyo excuse, sijui ati mlikuwa maji.
Haya, 6 months, alafu ile baridi yenye ilikuwa inanitandika kutu pia eh.
Aungevumilia? So mi penye nilikuwa sikuwa na kutu.
Haya, wewe mimi niko naomba tu nisamehe tu nirudi. Mimi siwezi kabila wewe. Si unajua tu nilikuwa nimeshakuzoea.
Ulikuwa umenizoea ni kitambo na already ushazoea kukaa bila mimi, so itabidi tu umesha adapt kabisa.
Ai. Kwa hivyo huwezi nisamea kabisa.
Siwezi nikakusamehea. Like seriously, hata mi nikuje nikucheat na marafiki zako utafeel aje?
Lakini hata wewe hata pia nishapata message zingine kwa simu yako. Lakini sijaiongea, nilinyamaza tu.
Message gani kwa simu yangu ukaipata?
Nilikanyaga, sijui Mike, sijui ni nani. Ni Mike.
Mike.
Eh, ni Mike.
Na nikakwambia huyo ni colleague wa kazi.
Colleague unamtext na mpaka I love emoji.
Love emoji, like kuna tofauti ya kutext mtu na love emoji na kuexpress the love in person.
Ah.
Like huyo ni msee wa kazi, tunafanya kazi na yeye.
Mbona moja in text na love emoji?
Uko serious? Sikuwahi kutext na love emoji kabisa?
Oh, hujai text na love emoji.
Uko serious?
Kabisa, hujai text na love emoji. Tangu tuanze hii relationship hujai text na love emoji.
Lazima utextiwe na love emoji ndo uamini mtu anakupenda.
Si ndio? Si lazima uni text hapo, hi babe, hapo lazima ke love emoji, hug. Unaona?
Hugging ya nini? Like nakuhug kwa text.
Si ndio unatumanisha hapo hug. Unani hug, wewe hujai nitumie.
So lazima nikutumie ndo ujue kweli nakupenda.
But Mike ukimtext unaweka love emoji.
No, mbona wewe ukuwa ni text na love emoji?
Unaweka hug. Ha?
Mbona ukuwa ni text na hizo emojis zenye una claim sijai kutext nazo?
Si ladies first, ladies first.
Hakuna cha ladies first.
Wewe ndo unafaa hii unanitumanisha love emoji then I respond back.
Lazima kama unataka mimi nikutext na love emoji basi ungekuwa unanitext, lakini juu hukuwa ifanye hivyo, so sikuona use ya kutumia hizo vitu.
Eh. Sawa basi. Kuanzia leo nitaanza kutuma love emoji.
Leo na nani?
Hug, hug, kisses, sijui nini.
Hizo zote ndo ukafanyia na kina hizo zote ndo ukafanyia na kina Sara.
Bora tu nisamee tu.
Venye ulichagua ni wao, utaenda kuspend na wao
Ai. Hata siku moja, yani hata kama
on my bed. Kwanza kitu inaniuma ni kwa kitanda yangu, kwa kitanda yangu.
siku moja unajua hii mahusiano tu tumenene hapa 2 years, alafu
Seriously? 2 years then mi hadi najua like umekuwa nao for how long?
mara moja tu, shughuli ya siku moja.
So hadi hiyo time yote yenye nilikuwa tunakuja tuna hang up wote wanne, so maybe ulikuwa unawameziaga mate ka sijui
Sasa walikuja na mzinga. Hiyo mzinga angerudi nao kwa nyumba.
walikuja nao kufanya nini kwa nyumba yangu kama siko.
Surely. So alikuwa amekuja kusherekea. Huyu nani alikuwa nani? Sara alikuwa amegraduate. So alikuwa amekuja musherekee. Mimi nikamwambia
Tushereke, like walijua siko around
instead of na hiyo mzinga kwa nyumba, si tukunyweni tu hapo kwa nyumba jamani.
kwa nyumba yangu.
Eh?
Like walijua siko, so walikuwa nakuja kusherekea na nani?
Sisi wote, sisi wawili.
Wawili na nani? Sikukuwa around.
Mimi na wewe, as in
Like sikukuwa around.
Walikuwa wanakuja kusherehekea na nani?
Hawakujua kama huko. Swali.
Walikuwa wanajua ni kitu tumekuwa tukiongea for long. Nikamwambia mam ni msick na lazima ningeenda kumuona.
Ai. Sherehe siku moja.
So like hiyo sherehe ya siku moja mi sitakubaliana nayo. So hii kitu umekuwa mkifanya for long.
Ai.
So time nilitoka mkachukulia advantage. Mkasema mkuje juu siko mtumie nyumba yangu.
Sasa tulikuwa tuko maji. Unajua kitu kingine, kitu yenye uelewe, tulikuwa tuko maji. Haikuwa akili yetu.
Ilikuwa ya kina nani?
Ilikuwa na akili ya nani hiyo tei tulikunywa.
Lakini si ulikubali kukunywa nao? Mbona wakati walikuja hukuwakataza?
Sasa washakuja. Beshte zako wamekaa, mnawafukuze.
Na si unawaambia si yuko around, like they knew. Nakwambia hii kitu
Hii nyumba yetu ni nyumba yao ama
ni nyumba yao, waje wananisaidia kulipa rent. Kuna mali wananisaidia kulipa rent.
si ni beshte zako?
Marafiki zangu sikatai. Kwanza hadi na sahii si marafiki zangu.
Beshte zako. Mbona sasa?
Siwezi nikatembea na watu wanani backstab.
Mi naomba tu nisamehe turudiane tu walai.
Mimi sina, siwezi nikakusamea.
Yenyewe nimekumiss, nimekaa single mazee hizo siku zote.
Ah, ndo umerealize.
Eh?
Ndo umerealize.
Ai, sahii kitanda la kama jeneza, sahii niko peke yangu nini?
Si waite kina Sara.
Ai, pesa yako na mwenyewe bana.
Na si kuna Stacy.
Stacy pia ako na mtu.
Sasa ni wewe ujipange, like walijua niko around and yet they still came to where you are.
Hata wao pia wenyewe wana regret.
Mi sijaona kitu yote yenye mna regret hapo.
Si ndio? Juu saa yenyewe mimi naomba tu wenyewe turudiane tu walai. Mimi hata kama utaongea vitu mengi.
Mi hakuna kitu narudiana nawe. Kwanza hadi niko sure je si hao peke yao ndo umekuwa ukiwaleta kwa nyumba yangu.
Ah, walai.
Hizo miezi 6 zote unaniambia sijui kutu, sijui ni maji, sijui tulikuwa maji.
Hakuna mwingine walai. Hizo so wamekuja kusherekea.
Hiyo time yote, hizo miezi 6 zote niko sure je ni wao tu.
Ni hao tu.
Niko sure je ni hao tu.
Walai, walai, sijui hata nakwambia ni hao peke yao.
Kwanza hadi nikikumbuka your phone umeiweka ma password, like password ziko kila mahali.
Password. Unajua sasa
So you can't even access your phone. Mtu hawezi ukijaribu ku access hauwezi ku access.
Password ni kuweka file zangu safe.
Files gani hadi kwa WhatsApp?
File za job, si ndio?
Hadi kwa WhatsApp.
File za job lazima.
Hapo ni files gani unaweka save?
File za job lazima uzi protect.
Kwa WhatsApp kama ni kwa phone pia phone haionekani, sijui umeihide wapi.
WhatsApp unajua WhatsApp unajua huwa tunatuma hizo mafile through WhatsApp. Hatutumi kwa email, through WhatsApp. So ukizacha hivyo hivyo, msee anaweza kaza expose.
Nani anazi expose? Like hadi siko free na simu yako, like kila time unaificha.
Unakuwaje free na simu yangu? Sio, si ni simu yangu.
But yangu nina share na wewe, like niliamua kushare kila kitu na wewe, but
Si chako ni chetu ama?
no, like we are supposed to share.
Yako ni yetu.
Mbona yangu ikuwe yetu na yako ikuwe yako peke yako? Nani alisema kuanzia lini?
Si juu mi ndo kusema.
Oh, wewe ndio kusema.
Si ndio?
Wewe ndio kusema time unaishi kwa mama yako. Like you don't have a place to live.
Sasa hizo ni gani umeanza tena? Hizo ni gani?
No, umesema wewe ndio kusema. Like
Ilikuwa lazima useme nakaa na mamangu?
si ni ukweli?
Ai, hapo na hapo naye.
You are staying with your mom.
Kwa hivyo umekuwa ukinibeba ndogo, si ndio?
Si kukubeba ndogo, but I picked you from sijui hadi nikwambiaje.
Wewe acha, hizo ni madharau ndogo umeanza.
Si madharau, ni ukweli.
Mimi kukaa na mamangu ni kupenda kwangu.
Siwezi jua kama ungekuwa man enough, ungeenda utafute job stable yenye inakusustain, uende urent kwako.
Mimi nakaa na yeye juu. So hata ni sina uwezo wa kurent nyumba, si ndio?
Then mbona ukwenda ukarent nyumba kwako?
Si mimi humsaidie.
Unamsaidia?
Si ndio? Mimi humsaidie.
So unamsaidia na kazi gani pale? Na si uko na sisters, mbona wao wasimsaidie?
Si mimi ndo kijana wa pekee.
So jueni kija, oh, so you are mama's boy. Okay, no wonder.
Si lazima nikuwe hapo hivyo nimsaidie.
Au uko unataka hadi kutoka kwa mama yako?
1 2 3 nimsaidie hapa pale hapa kule.
Unamsaidia na kazi gani? But uko na sisters wenye wanaweza msaidia na kazi.
Sisters wale walienda kuolewa, sasa mimi ndo nimebaki hapo hivyo na yeye.
So wewe ndo unabaki na yeye, mimi ni uko unakuja tunakaa na wewe kwa nyumba yangu, unaleta wasichana kwa nyumba yangu, kasi jui kasi yuko.
Si ndio? Sasa nyumba yako si ni nyumba yetu?
Nyumba yangu si nyumba yetu.
Jamani.
Like ni wewe utafute nyumba yako.
Sawa basi nitatafuta, lakini kama tusharudiana.
Mimi hakuna kurudiana, narudiana na wewe.
Wewe shida yako umeweka ngori mingi kwangu. Wewe uone hizo zenye zako uweza ku na mic.
Mike, nimekwambia Mike alikuwa colleague wa kazi na kuna kitu ishai happen kati yangu na yeye.
Kwa hivyo mi na yeye kabisa kabisa hatuwezi rudiana.
Mi na wewe hakuna venye tutarudiana. Like kwanza kitu inaniuma sana ni eti ulicheat na marafiki zangu kwa kitanda yangu. Then unaniambia sijui mlikuwa maji, sijui ulikuwa na kutu. Hiyo hizo miezi 6 aungevumilia.
6 months.
6 months. 6 months ni kidogo sana.
Hata kama ni wewe 6 months.
Juu mimi huko penye nilikuwa, ulikuwa unafikiria nilikuwa na nani?
Mi siwezi jua.
Nilikuwa huko peke yangu nikijua like nimeacha mtu mwenye nikitoka huko nitakuja kumuona, but then nakupata hadi I thank God nilikuja as a surprise. Nikakupata, then sijui ni ngapi ungenificha.
Sasa mi siwezi jua sasa mi siwezi jua ulikuwa na nani huko.
Nilikuwa na mamangu.
Niko sure aje ulikuwa na mamako huko.
Joke, you never had that interest to know. Au kuionyesha interest ya kutaka kujua. Yeah, so like tangu tu niende huko ulikuwa tuna act weird, sijui calls lazima nikipiga unaniambia uko busy.
Na kwanza hata haikuwa ni sijui mam ni msiki. Si niliona amepost sijui mko wedding sijui nini.
Hiyo ilikuwa wedding ya auntie. So mom,
Wedding, kwani wedding wezi nibebe nipeleke huko mimi pia nikaone?
no, ulikuwa na interest ya kukuja from the word go, ulikuwa na interest ya kukuja.
Eh? Kwanza hapo kwanza niliona red flag juu au kama naenda kwa mamako. Hata huwezi niuliza hata kunijua kuniambia niende ama nisiende.
Lakini ulijua naenda kuona mama yangu, so ungeniambia babe, mbona tusiende? Lakini juu ulikuwa na motive zingine ukafurahia nikienda, haungeniuliza.
Hayo pia nayo pia uko unanipima pia.
Nilikuwa nakupima aje?
Huwezi niambia hata unajua pia msee unafaa tu unamjaribu tu mtu we
Na kujaribu aje? Like ungetumia akili yako uone like I needed someone to be there.
tena unaweza kuniambia kutumia akili tena.
Na hukukuwa.
Yaani unaweza kunitusi tu yani.
Hey, juu kama ungekuwa unakaa kwa mama yako, maybe ungekuwa na
Hiyo story ya mamangu umekwamilia sana. Hiyo story.
it's high time ungetoka kwa mama yako uende uishi peke yako.
Unajua kwanza ukinitajia sijui mimi nakaa na mamangu, unajua unashukisha yani yangu sana wewe.
Nashukisha aje? Lakini si ni ukweli unakaa na mama yako.
Kwa hivyo kila mtu ajue nakaa na mama yangu, si ndio?
Like almost kila mtu anajua unakaa na mama yako. Nani ajui?
Ai.
Kila mtu kwa mtaa anajua Samia anakaa na mama yake.
Sina kaa na mamangu juu sana namprotect.
Unamprotect aje?
Si sasa mimi ndo
So like ukimprotect hadi hufai kwenda kurent kwako. Like you start another life. So like hadi ukienda kwa marriage utaenda na mama yako.
so unarentaje nyumba na mamako ako na nyumba? Surely.
Ndo nakwambia.
Wewe utaacha nyumba mamako ako na nyumba.
Hautaki kufungua akili yako. Like unataka tu kuwe stuck on one place.
Lakini
Utaenda kuoa na mamako?
si mimi nitakuwa wewe.
Ama mi hakuna mahali unanipeleka.
Mimi nakuwa wewe, mimi si kwetu.
Unaniona ukinipeleka wapi? Kwenyu wapi?
Huko Busia.
Yeah. Mi hakuna mahali unanipeleka. Juu wewe uliamua kukaa na mama yako, you decided to cheat with my friends. We endelea tu. Like nilikuachilia, we fanya venye unataka, siwezi nikakufuatilia, hiyo ni maisha yako.
Kwa sure.
Niko sure.
Huwezi kuja kunitafuta siku moja.
Sitakutafuta. Na kwanza hadi ukiniangalia tu vizuri nime move on.
Kwa siku utanitafuta tu.
Nani akutafute?
Si wewe tunanitafuta tu.
Na hakuna venye nitakutafuta. Nakutafuta tukiambiana nini jamani?
Lakini uko tu serious tu walai tu.
Nakaa kujoke.
Turudiane tu walai. Mimi nasikia tu wenyewe. Hii maisha bila yeye haiwezi.
Itabidi imeweza kwa sababu wakati ulicheat na marafiki zangu, si uliona hao ndo important. Kwanza nadi tumekuwa tukiongea, like nimekuwa tu nikiongea na wewe, like najaribu kukuambia we start up something. Nilikuwa najaribu kukuambia hautaki, hautaki, like you're just stuck kwa mama yako, oh, kila kitu ukifanya ni mom.
Umeniambia kama gani nikakataa, ukaona nimekataa, sasa nimekataa kabisa.
Unakumbuka ile time nilikwambia maybe ukiweza anzisha biashara, then hiyo biashara ikiweza enda vizuri, maybe we can just start from there.
Ulinipatia capital nikakataa.
Ilikuwa nikupe capital.
Si lazima nipatie capital ni support.
Nikupe capital.
Huwezi ni support.
Nimekusupport na idea, nakupea je capital?
Huwezi ni support.
Unakuja kwangu, unakula, unalala, unanikula, alafu unatarajia nikupatie tena capital.
So ulikuwa unataka nikae njaa kwako?
Nakupatiaje capital? Unakaa njaa.
So
Kwanza hiyo story ukukule hiyo ni jukumu yangu, lazima niwajibike bana.
okay.
Si ndio? So unataka tu nikuje kwako nikae kama mende nikauke tu.
So
Nisikule.
itabidi tu umetafuta maisha ingine.
Hata pia kuwa serious.
Mi siwezi nikarudiana na wewe.
Huwezi ni support.
Siwezi nikakusupport na hiyo time. Kwanza hadi ni hiyo time ni kama nilikuwa nakulazimisha.
Aje sasa
Like hadi hukuwa unaonyesha interest yoyote. So nilikuwa tu nikiongea like naongea tu naongea tu hadi ni kama
sasa interest. So interest ulikuwa unataka nikuonyeshaje interest sasa?
like hadi mtu anaonyeshanga interest at least kale ka effort kadogo una make, mtu anaona wewe kweli mtu ako serious. Lakini hakuna effort ulikuwa una make.
Hiyo effort ya kuja kwako kulala wiki mzima, ulikuwa uonekana niko serious.
Unakuja kwangu kulala wiki mzima.
Sasa
Sijakataa, but unafaa effort ya kwenda kutafuta kazi, kutafuta pesa za hiyo capital.
kwani tafuta kazi. Si Mungu atafungua milango ama?
Unataka afungue mlango ukiwa umeketi hapo?
Ai, Mungu anajua bana.
Lazima ujitume, ni lazima ujitume.
Sasa si kazi itakuja tu siku moja.
Itakuja lini kama utafuti?
Hata mimi pia Mungu atanipiga tochi nitapata kazi.
Ukiwa umeketi?
Eh?
Ukiwa umeketi?
Si nimejaribu kuapply hizo nini hizo nini hizo job zingine hizo
Job gani hizo?
hizo za county, hizo za kanjo hizo.
Wewe hadi ukai mtu uko serious.
Mimi niko serious, nakwambia.
Au ukai, you are just joking.
Joking aje sasa?
Hadi
Yaani mimi niko serious na na joke.
unajua tuna maisha like we baki tu kukaa na mama yako, ile time utapata mtu mwenye utasettle na yeye kwa mama yako, well and good, lakini mi hakuna venye narudiana na wewe.
Hakuna pesa. Lakini mimi naona wewe tu ndo, mimi roho yangu imekuchagua tu wewe.
Na mi roho yangu ikutaki,
Sasa hapo utafanyaje sasa?
si mimi, ni wewe utafanyaje? Mimi already nilisha move on.
Ai. Will move on na Mike.
Yeah. Na nimekwambia Mike is my colleague.
Hapo ndo maana nakataa tusirudiane. Kumbe Mike alisha ni overtake.
Na sijui mbona Mike amekuovertake aje. Hadi kwanza hadi tukiongelea Mike, he's a man enough.
Okay.
Yeah, he's a man enough.
Mike anaweza.
Anaweza.
Mike siku zote.
Ni Mike. Juu
Wewe unajua kuna mchezo sana.
kama wewe hutaki kazi, like kuangalia yeye already amejituma.
Mike,
Ni nini yenye msichana atakosa kwake?
nimekwambia sasa mimi nimekwambia nilisha apply hizo kazi. Nimeomba nitulie kwanza.
Unatulia.
Nikuwe mpole, unajua vitu
So ukiwa unatulia like hadi hakuna ile ya kuhustle like.
sasa ni kama nifungulie biashara wakataa.
Na kufungulia biashara kaa nani? Mimi ni mama yako.
Sasa si wewe ndio ulikuwa ni support. Sasa nani unataka nani ni support tena?
Na kusupport aje? Na kusupport aje?
Si wewe ndio ni support.
Na kusupport aje?
Si kibiashara, kimawazo, ki nini idea, business idea.
Kimawazo nilikusaidia with ideas, lakini pesa ilikuwa utafute mwenyewe.
Aje sasa pesa.
Pesa ilikuwa utafute mwenyewe.
Sasa ukiniambia nifungue biashara, unataka capital nitoe wapi?
Si unatafuta, watu wana hustle huku nje, mbona hutaki kuhustle?
Sasa lazima nipate kazi ndio nipate hiyo nini hiyo capital hiyo.
Then hadi ndo nakwambia hadi hakuna effort unaonyesha, like hadi bado tu uko tu pale.
Aje sasa? Aje sasa?
Yaani umeamua kubaki tu mahali pamoja, penye nimekuacha ndo penye umebaki. Kwanza hadi ni nini yenye unafanya siku hizi ya maana?
Siku hizi.
Kasi kutembea na hizo magroups zako mbaya mbaya.
Si siku hizi nimekuwa msanii na rap siku hizi.
Hey, ushageuka kuwa msanii.
Si ndio? Siku hizi na rap.
We, msanii.
Itajipa siku moja.
Okay.
Ipo siku.
Ipo siku.
Itajipa.
Na ujikaze kabisa.
Kwa hivyo wewe mambo ya kuniambia sijui nini, sijui Michael.
Na nimekwambia usilete Mike kwa story.
Kwa hivyo si ni hivyo.
Ni hivyo aje? Mimi na wewe nimekataa, haiwezi na haiwezi na haiwezi.
Haiwezi aje sasa.
Si nimekataa, like siwezi nikakukubali tena.
Na kwanza unajua mimi kwanza mimi nimeanza kukushuku sana. Ile boy yenye ilitoka ni kama uliflash hata.
Nani aliflash?
Si wewe?
Kama si wewe mwenye ulikuwa unanipea stress ndio ikatoka.
Stress aje?
Si ni wewe?
Hata nika ulitewa ball tu, kupenda kwako tu.
Na kwanza ni kupenda kwangu aje? Na kwanza juzi nikumbushe hiyo story. Na ni wewe ulikuwa unasababisha.
Aje sasa? Aje.
Juu each and every time ni makelele, like utakuja tu.
Mimi sijai kupatia kupiga makelele.
Ulikuwa unanipea stress.
Aje sasa? Si uniambie aje.
Hautaki kutafuta kazi, so I'm like sawa, huyu mtoto tutamlea aje na ni mimi tu peke yangu na provide.
Sasa si Mungu akileta mtoto analeta na sahani yake. So unajuaje alikuwa ni daktari ama alikuwa ni engineer ama lawyer?
So ikakupea unakuwa patient, na kama una pesa,
Lazima kuwe patient kidogo, tulie. Pesa zinakam.
pesa zinakuja lini?
Pesa zinakuja.
Pesa zinakuja lini?
Kwa wakati wake tu pesa Patia kitu muda.
Muda.
Unapatia time.
Wewe umepatiwa time kiasi gani?
Eh?
Umekuwa na time all these years.
Eh.
Bado hadi time unaendelea kupewa time.
Sasa
Miaka zinasonga bado unaendelea kupewa time.
lazima bado tuko young mazee. Time kiasi, unaona?
Young, uso unataka tuzeeke ndo pesa zianze kuingia ama?
Kwa hiyo fanyaje turudiane tu tuishi pamoja.
Mimi kwanza nadi usinishike, hakuna venye tunarudiana.
Eh.
Mimi na like it's done.
Ai, nikiwa live.
Hakuna venye tunarudiana.
Kani sawa basi, wewe rudiana na Mike basi mimi nawaambia tu all the best. Mu enjoy life.
Nimekuambia Mike zamani na.
Eh, Mike. Sawa basi. Nimekuwa hapa hivi na Belinda lakini sasa venye nimemsoma. Huyu dem ni kama move on na Mike manzee. Na itabidi sasa nimejipanga hata mimi pia.
So nimeenda nikaongea na Sami, alikuwa ameniita hapa hivi to reconcile, but mi hakuna venye nitarudiana na yeye after him cheating with my two best friends. Plus mtu mwenyewe hadi hakai kusonga na maisha, like he's just stuck from where I left him, hataki kutoka kwa mamake, so hakuna mahali naweza pelekana na yeye.